Kuna mambo mengine mengi ambayo tutashirikiana na nyinyi. Mimi nakubaliana kabisa na nimeona wale mafundi wa soapstone wanafanya kazi mzuri sana. It is actually one of the best products that we have in Kenya. Na nashukuru gavana wetu ameenda akatafuta wale marafiki zetu, mashemeji zake wamekuja na wamesema sasa watatusaidia na processing. Ile tu nitasahihisha kidogo, Simba, you know I'm your friend. Ile nitasahihisha kidogo, mawe yetu wasibebe, walete ile machine ya kuja kutengeneza itengenezwe hapa Kisii. Wasibebe mawe. Ama mnasemaje? Simame tu walete ile machine, na kama wanahitaji msaada yangu mimi niko tayari niwasaidie, walete machine hapa Kisii, tutengeneze factory kubwa. Vijana wa hapa Kisii ndio wako chonjo kabisa, wanajua vile ya kukarabati hiyo maneno, ili ikitoka hapa itoke hapa ikiwa finished product, ikiwa kabisa na tumefanya value addition, inaenda ikienda sokoni, and we can do that again together. Vile vile pale Suneka tuko na hub ya MSEA alisema hapo. Mimi nataka nikuhakikishie mheshimiwa, we have a plan to put there common user facilities ya leather, ya textile and other products. The ministry is handling and hata mimi nikikuja wakati mmoja nitatembea pale nione exactly what's going on, kwa sababu tunataka kuwa na pahali ambapo tunaweza kupatia ajira vijana at least 100, 200, 300, 500 wa kuweza kufanya kazi pale. Mwisho kabisa, mimi nataka niwazungumzie watu wa Kisii kwa jambo hili la affordable housing. Hapa Kisii, tuambiane ukweli, shamba imekuwa ndogo. Ni kweli ama si kweli? Tukiendelea kugawa shamba vile tunagawa, hivi karibuni hata shamba ya kuzalisha chakula itakosa, na hii Kisii ambayo inajulikana kwa chakula itaungana na Kenya ingine ambayo haina chakula ya kutosha. And I don't think that is where we want to take Kisii County or even our country. So wacha tukubaliane tuwe na mpango ya affordable housing, ili badala ya kukatakata mashamba yetu tutumie haya mashamba kuzalisha chakula, tutafute mahali ya kuishi, mahali ambapo tunaweza kuweka shule, tuweke hospitali, tuweke maji, na shamba ile ingine tutumie kwa kuzalisha chakula. Hapa Kisii tuko na the first 2000 houses. Mimi nitakuja kuanzisha kabla ya Disemba. Nimeambia wizara isukume ifike at least 3 or 4,000 houses, the first ones in Kisii. Nataka viongozi wote wanisaidie, tushirikiane. Mahali ardhi imepatikana, tuungane. County watusaidie approvals, ndio tuharakishe, kwa sababu katika hiyo mpango ya affordable housing tutapata faida na mara tatu. Ya kwanza, hiyo 5000 nikifikisha hapa, mimi nitahitaji vijana 20,000 wa Kisii ambao watafanya kazi katika mpango ya affordable housing. Si tuko na vijana wa kutosha wa kufanya hiyo kazi? Number 2, itatusaidia kupunguza shida ambayo inatokana na land fragmentation which is threatening our food security. And number 3, pia itatusaidia kusiwe na slums katika sehemu zetu za mijini. So we want to work together in that manner. Watu wa Kisii, mnakubali tusaidiane katika hii program ya affordable housing? Si ndio? Viongozi mnakubali jameni tushirikiane?